Naam, sasa leo mmeweza kuona namna ambavyo Clamvevo ameweza kuigiza uhalisia humu ndani, na ni kitu ambacho nimeweza kumheshimu sana Clamvevo kwa kweli, na hiki ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunajiuliza sana kwenye maneno ya watu ambao yamezagaa huko kwamba Freemason kuna muda huwa wanalala makaburini, lakini pia Freemason kuna muda huwa wanalala kwenye jeneza, sio kwamba wanalala kwenye kitanda kama mnavyofikiri. Sasa leo Clamvevo amekuja kutujuza kwamba yapo haya yanayosemwa, lakini ametujuza kwa picha kuonekana kwamba Clamvevo leo mmeweza kuona kitu ambacho ameweza kukifanya. Ameweza kutusanua kwamba Freemason huwa wanalala kwenye majeneza usiku. Lakini pia kitu kingine, huyu jamaa unayemuona hapa alikuwa anaongea na Clamvevo. Clamvevo alikuwa akimuuliza kwamba vipi wewe unaenjoy haya maisha? Huyu jamaa akamwambia anaenjoy haya maisha. Sasa Clamvevo akamwambia kwamba yeye alipewa masharti marahisi sana. Unajua huyu jamaa alipewa masharti gani? Huyu jamaa kiufupi ni shoga, yani kiufupi pia Clamvevo katusanua humu ndani kwamba mafreemason pia wapo mashoga, yani hizo ndo masharti za Freemason. Huyu jamaa ni shoga. Sasa Clamvevo alipotaka kumwambia huyu jamaa kwamba masharti yake ni marahisi, huyu jamaa akamwambiaje, kama ni marahisi wewe mbona ukuyachagua? Clamvevo akasema wewe tuheshimiane. Watu hawakuelewa ni kwa nini Clamvevo amemwambia kwamba waheshimiane, ni kwamba huyo jamaa ni shoga. Sasa Clamvevo hawezi kuwa shoga kabisa, na ni kitu ambacho nimempongeza sana. Huyu hapa bwana Bailam ndiye kiongozi wa Freemason. Sasa angalia namna ambavyo Clamvevo ameplay humu ndani na namna ambavyo ametuandalia hiki kitu hapa. Sasa hapa huyu hapa mmoja, huyu jamaa anayelialia hapa, yeye ni kwamba alikuwa anafanyiwa sherehe ya kifo chake. Kiufupi ni kwamba muda wake wa kuishi umeisha. Ni kwa nini muda wake wa kuishi umeisha? Hii inamaanisha kwamba Freemason wana muda ambao uko limited. Sasa Clamvevo aliweza kumwambia kwamba ninahitaji uweze kuniambia ni kitu gani nifanye ili nisiweze kumteketeza mama yangu. Clamvevo amepewa masharti magumu ya kuweza kutembea na mama yake, yani kulala na mama yake. Unafikiri Clamvevo ataweza kufanya kitendo hiki hapa? Na aliweza kukumbuka jinsi ambavyo mama yake alikuwa akipambana utotoni kuhakikisha kwamba dogo anasoma, yani mama yake kiufupi alikuwa anafanya biashara ya kujiuza ili aweze kupata pesa ya kumtunza mtoto wake Clamvevo. Sasa Clamvevo leo ameambiwa aweze kulala na mama yake, ataweza kutembea na mama yake. Hiki ni kitu ambacho kinampa wasiwasi sana Clamvevo. Lakini pia Clamvevo bwana humu ndani amecheza unyama mwingi sana. Sasa angalia kitu ambacho nilikuwa nakwambia hapa. Huyu jamaa alikuwa anafanyiwa sherehe ya kufa, yani anakwenda kuuawa muda si mrefu, lakini majamaa alikuwa anasemaje? Happy birthday to you. Hii inamaanisha nini? Kwamba siku ya kufa kwake, hii ndo siku ya kuzaliwa kwake, wanavyoamini kwamba pia wametusanua kitu kimoja humo ndani. Inavyosemekana ni kwamba Freemason wakifa tayari anafufuliwa moja kwa moja, nafsi yake inauzwa wapi? Kwa mashetani. Lakini pia kitu kingine ambacho tumeweza kuona hapo ni kwamba Clamvevo alikuwa hajafanya kama alivyotakiwa kufanya, ni kifupi alikuwa hajatoa sadaka. Sasa angalia namna sura yake ilivyokuwa inabadilika, lakini baada ya kuua mtu pale tayari ile alama ambayo ilikuwa iko kwenye uso wake iliweza kutoweka. Hii inamaanisha kwamba hawa watu wanauza nafsi zao, na ndio maana miili yao inakuwa ni mali tayari ya Freemason, na ndio maana akishindwa kutimiza masharti tu wanamfanyia kitu kama hicho hapo, mwili wake ulishaanza kuungua moto, ikimaanisha kwamba atakwenda kuteketea muda si mrefu kama hataweza kutoa sadaka. Lakini baada ya Clamvevo kuweza kuua, tayari ile alama iliweza kutoka kwenye uso wake. Hii inamaanisha kwamba tayari ametimiza masharti yake. Lakini pia bwana Bailam huyu ndiye kiongozi wa Freemason. Sasa kitu ambacho Clamvevo amefanya na kosa ambalo ameweza kufanya, alifikiri kwamba ni simple kuweza kuyamaliza maisha ya bwana Bailam, lakini kumbe haikuwa hivyo. Sasa hiki ni kitu ambacho alitakiwa kuwa makini sana. Bailam ni kiongozi wa Freemason, sio rahisi kuweza kuuawa kwa bastola. Sasa Clamvevo ameweza kuyapokea masharti ya bwana Bailam kama alivyoweza kuambiwa kwamba amtoe mama yake, lakini hakumtoa. Akasema kwamba aweze kufanya nini? Aweze kutembea na mama yake. Je, unafikiri Clamvevo atakubali kutembea na mama yake ili masharti yake yaweze kuwa marahisi? Lakini pia tunajiuliza kitu kingine, hivi huyu bwana Bailam na yeye anapitia masharti haya hapa ambayo akina Clamvevo wanapewa? Sidhani kama bwana Bailam anaua wala bwana Bailam ana masharti magumu, kutokana na kwamba yeye ndiye kiongozi wa Freemason.
E bwana, hii hapa ni Big Boss msimu wa pili, yani season 2. Hapa Clamvevo ameonyesha unyama mwingi sana, yani hakuna kazi ambayo nimetokea kuielewa kama hii hapa, kutokana na kwamba humu ndani unyama ni mwingi sana. Sasa hii hapa unaambiwa ni episode moja tu, sasa episode zingine zitakuwaje? Like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii ili uweze kuwa mwanafamilia halisi wa Amaa Films. Sasa bwana, kitu ambacho pia nimeweza kufurahia sana kwa Mr. Clamvevo ni kwamba ana ile hali ya kujuta, lakini pia kitu ambacho kimeweza kutustaajabisha wengi sana na ni kitu ambacho tulikuwa tufahamu ni kwamba Freemason wana ukomo wa kusaidia. Kama tunavyoona hapa, huyu ni mama yake na Clamvevo analia njaa kutokana na kwamba madeni huko yanataka kumuua, lakini Clamvevo kutokana na mali alizonazo hawezi kumsaidia. Naamini pia ameweza kuona masharti mengine ambayo ni ya Freemason. Mnasema kwamba Freemason wanaishi maisha mazuri, lakini kiukweli ni kwamba Freemason wanaishi maisha magumu kutokana na kwamba kama ili sharti la Clamvevo kwamba kutokana na mali alizoko nazo hawezi kusaidia mama yake, atasaidia watu wengine wote, lakini ndugu zake hawezi kuwasaidia. Unaona masharti ya Freemason yalivyo magumu. Sasa kama nilivyoweza kukwambia humu ndani, Clamvevo amecheza unyama sana, yani kiufupi amekuja kutusanua binadamu ambao tulikuwa hatuyajui yale ambayo yamejificha kuhusiana na siri za Kifreemason na masharti ya Kifreemason. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe makini sana, sio kuropoka ropoka tu huko kitaani tunaongea ongea afu hatujui ni yapi yanayotokea kwa Freemason, ni yapi yanayowakuta Freemason. Watu wengi wanafikiri kwamba Freemason wanakula pesa, wanakula raha, lakini wasijue kwamba wanateseka pia. Sasa Clamvevo amekuja kutusanua humu ndani. Sasa hii hapa ni Amaa Films, nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe kabisa, like video hii, share video hii na usisahau kucomment kuhusiana na kitu.